Jia World Movie.
Labda wewe unalizungumziaje swala la hawa watu wanaoibuka na kusema kwamba wao wanafanana na marehemu Steven Kanumba? Kama msanii ambaye umekuwa kwenye game, nafikiri utakuwa umeshasikia maneno kama haya. Unazungumziaje hilo?
Ya, ndugu mtangazaji, ni kweli nimesikia kuna watu ambao wameibuka na tumeweza kuwashuhudia pia wakicheza filamu wakidai kwamba wenyewe wanafanana na Charles marehemu Steven Kanumba.
Sure.
Kwangu si mbaya, kiukweli kwangu si mbaya, waibuke kadri wawezavyo, lakini kikubwa ni kwamba wasiibuke na kuichafua sifa ya marehemu, ile kwa kweli hatutaweza kuwavumilia. Lakini kama ni katika ku appreciate mchango wa marehemu katika tasnia ya filamu, just go ahead, wenyewe wafanye, waibuke kadri wawezavyo. Mimi nadhani watu tunaongea hivyo tunaona kwamba na kuwaponda hawa watu kwa sababu ni kitu kigeni kwetu pia, lakini tukiangalia katika historia kuna wengi sana ambao wameshakwisha ibuka na kudai kwamba wanafanana na watu fulani. Kwa mfano, kuna watu waliibuka wakasema wanafanana na Idi Amin Dada na kucheza filamu ambazo zinaelezea maisha ya Idi Amin. Kuna watu wameibuka wakasema wanafanana na Mandela wakacheza filamu ambazo zinaelezea maisha ya Mandela. Kuna watu wameibuka wengi sana wakasema wanafanana na George W. Bush. Tumeona filamu nyingi sana za kwao wakicheza kama mapresident kuelezea maisha ya George W. Bush. Kuna watu wengi sana wameibuka na kusema wanafanana na watu fulani. Kwa hiyo mimi naona hii sio mbaya, ni katika ku appreciate nini mchango na kutambua kwamba watu pia walikuwepo. Kwa hiyo hatuwezi tukaifuta historia hivi hivi tu. Mimi naona waibuke, hata kama wataibuka akisema wanafanana na mimi sio mbaya, just go ahead wafanye, lakini katika yale mazuri ambayo tunategemea kuionyesha jamii yetu kwamba huyu mtu alikuwa hivi na sisi tuko hivi, kwa hiyo tunakubali mchango wake. Ilo kwangu swala halina tatizo kabisa, waibuke kadri wawezavyo.